Mpasuko wa kujitengatenga, Methali 18:1. Nazungumzia aina ya tabia inayoua huduma, usisahau hilo. Methali.
Tasoma. Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe,
Ajitengaye na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe,
hushindana na kila shauri jema.
Hushindana na kila shauri jema.
Mpumbavu hapendezwi na ufahamu,
Mpumbavu hapendezwi na ufahamu. Mtu akiwa mpumbavu, ukileta ufahamu wowote hataki. Hata hivi ninapofundisha, bwana mchungaji, si umalize kufundisha tuondoke zetu. Anachowaza ni viporo alichokiacha nyumbani, anachowaza aende akajirushe. Kuna vikao vya siku ya Jumapili vya harusi vya sehemu huko, ndicho anachokiwaza mpumbavu. Malizia.
Ila moyo wake udhihirike tu.
Ehe.
Ajapo asiye haki huja dharau pia, na pamoja na aibu huja lawama.
Ehe.
Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Kukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hukumuni. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina, na kinywa chake huita mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake.
Ishia hapo. 10. Kutaka cheo bila uwajibikaji, tabia zinazoua huduma na kanisa. Kutaka cheo bila uwajibikaji. Methali 22:29. Soma.
Tasoma. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
11. Kujilinganisha na wengine. Yaani ukinitazama tu mimi hapa, mimi niko kama nafanana kama Bill Gates. Kisa kaja hapo na hama yake, tayari anajifananisha na nani? Bill Gates. Tabia inayoua huduma. Yaani hivyo vitu tunavyozungumza ambavyo vinatendeka ndani ya nini? Ya kanisa. Mtu anakuja kisa yeye ana hela, anasema kwanza wote makanisa masikini tu, bila mimi hapa hamwezi chochote. Si unasikia hiyo? Ndani ya kanisa Mungu huwa anaruhusu mtu mmoja awe na kipato kuwazidi watu wengine ili aweze kuinua kazi ya nini? Ya Bwana. Narudia tena. Ndani ya kanisa, nenda kwenye makanisa yote, nenda kwenye huduma yoyote, nenda kwenye familia yoyote. Nataka nizungumzie kwenye level kwanza ya familia na kanisa. Kwenye familia yenu kuna mmoja lazima kipato chake kiwe wapi? Juu. Ndivyo Mungu alivyoweka. Lakini kipato chako kuwa juu sio kigezo cha kuweza kuwaletea mabaya ndugu zako, sio kigezo cha kuweza kuwafanyisha wenzako wawe kama watumwa. Kuna watu mko hapa, Mungu amewapa kidogo 200 300, basi unataka uishi kama mfalme, watu wote wakupigie magoti. Acha. Mungu ameruhusu hivyo. Kuna mmoja ndani ya familia lazima awe na akili sana kuwazidi wote familia nzima, lakini Mungu anataka kulinda tabia yako. Usizungumze kile ulicho nacho, na kudhihirika kwamba ndani yako na Mungu ni kuzuia ulicho nacho kutokisema, kuzuia hali uliyokuwa nao usiweze kusema, kuzuia ile hali ambayo utajiri uliokuwa nao kutokuadhirishia wenzako na kuwatambia wenzako. Unapata fedha 200 300. Mungu ameruhusu fedha ije mikononi mwako ili uweze kuinua ndugu zako. Fedha yako isiwe ni sehemu ya fimbo kufanya ndugu zako wahuzunike. Wale wanaotaka kuambatana na wewe wakalishe chini, waambie Bwana, msingi wa Mungu wangu uko hivi, naomba watu wote tuende kwenye njia hii. Hataki huyo, ndo unaweza kufanya nini? Ukaachana naye, lakini usimkatie tamaa. Kuna watu wengine hata kama ukimbeba mgongoni, yeye anapanda na viwembe mbele ile ile anaanza kuchezea, anakata. Huu umeweka yeye yuko kwenye nini? Kwenye maji. Kumbe mtu anapiga kasia, anaja anakata kidogo kidogo, anakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wewe bwana, wewe unakata hii mbeleko nini bwana? Anakata. Huyu ni kumshusha atembee mwenyewe. Kwenye hadithi fulani nilikuwa nasoma sana zamani zamani sana, mwaka 97 kuna magazeti fulani yalikuwa ni majarida sana, kina Baba Ubaya, sijui kama watu wa rika hiyo mnaelewa, kina Baba Ubaya, kina Aisha Ngedere. Sasa huyu Baba Ubaya ana kichwa kipo kama huku kimechongoka kweli, ipo kama panga huko nyuma, na wale walipomchora nimeenda hivi kichwa, halafu huku nyuma na kichogo kirefu. Sasa anasema kwamba huu mti kila siku nakwambia unadondosha majani, na huu mti ndipo wanapokuja watu wanakaa hapa wananiwinda, ngoja niukate. Akapanda kule juu, kakalia tawi, alafu anafanya nini? Anakata. Hivi matokeo yake ni halafu mti wenyewe ni mrefu kweli, upo juu, anamalizia kukata na yeye anaenda nao tena, anakaa huku.
Unaning'inia hivi, unahisi huyo mtu ana akili? Ndani ya kanisa wapo watu wa namna hiyo. Nazungumzia tabia inayoharibu huduma na kanisa. Unakata mti uliofanya nini? Uliokalia. Unakuta mtu mambo ya ulokole, lakini yeye ni mlokole, kila siku anaingia wapi? Kanisa. Ulokole lokole, mambo ya kanisa kanisa haya, na yeye ni Mkristo, anakashifu Ukristo ndani ya nini? Ndani ya wapagani. Hivi unataka wewe wapagani wakufanyie? Wewe njoo ujiunge na sisi wewe, achana biashara ya kunani ya ulokole lokole na kwenda makanisani kanisani. Unataka azungumze nini mpagani? Unakata mti uliofanya nini? Uliokalia. Nyosha mkono wako juu, sema: Ee Bwana Yesu, nisaidie tabia yangu nisiende sawa na mataifa, nisiende sawa na mataifa, katika jina la Yesu. Tabia yangu ukaniongoze, ilete udhihirisho katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ikakutumikie wewe pasipo kiburi, katika jina la Yesu. Amen.